Shukran kwa kuendelea kusalia nami na karibu tena. Naam, tukisonga mbele tuzamie taarifa hii ambapo wafanyikazi katika kiwanda cha sukari cha Chemilil wameelezea masikitiko na mahangaiko yao kutokana na kucheleweshwa kwa malipo yao. Kando na hayo, jamii inayotegemea kiwanda hicho pia imeathirika kutokana na kuzorota kwa biashara zilizoko karibu na kiwanda cha Chemilil.
Kwanza mimi nataka niseme ya.
Mbona mkulima hawezi lipwa na sukari iliuzwa? Hii watu wanaleta wakubwa ili sio uaminifu.
Shida kama shida ni pesa, kama pesa kuna ni shida iko eh? Eh? Na watu alikuwa anafanya kazi eh? Hiyo ndio alikuwa shida eh? Na sahi kutoka tu wiki sahi almost one month sahi kutoka factory inaanza eh? Sahi hakuna shida eh? Mimi naona tu kama hata kama mtu natembea kama hii kuna nguvu.
Tunajua vitu inakuja kwa pesa. Kama hii pesa kuna, utanunua dawa na nini? Utalewa Na wale wanafanya kazi hao watalipwa namna gani? Hata maternity ilikuwa hapa, maternity wing, wanawake walikuwa nazaa, wanawake wengi wetu walikuwa nazaa tu hapa, mpaka hiyo sasa hii hakuna, kwa ajili ya hiyo tu tatizo ya pesa.
Tulikuwa tunalipwa pesa on time, na tena hapa kwa hii roundabout kulikuwa at least biashara ilikuwa ikisonga, na kwa hivi saa hizi hata arrears yetu bado zingine ziko huko sababu ya uongozi yenye iko sahihi. Utapata ya kwamba wewe mfanyikazi ya hapo unadai pesa yako mpaka unapata unakufa kabla hujapata hiyo pesa yako.
For close to 15 years, we've been running our own independent accounts to run our activities. And whenever we are not able to run our activities here and there, they chip in and help us move. I'll cite the episode of the COVID break when all businesses were facing a lot of problems. We didn't run this school for close to 8 months because kids were not in school and therefore school fees wasn't coming in. But at that time, Chemilil Sugar Company decided to just pay the employees of Chemilil Sugar Academy for all that period because they knew we were facing difficulties and all that.
Na kiongozi wa wengi katika bunge la